Tunavyokuwa siku zote. Mtu ikiwa huna chochote hakuna anayekutambua wala kukuthamini. Ndio yule bwana mmoja anataja kisa chake. Mzee mtu mzima alikuwa akipita sehemu watu wamekaa, akiwatolea salamu, hata salamu hawamjibu. Salamu alaikum, salamu pia hajibiwi. Kwa nini? Kwa sababu hali yake ilikuwa ni maskini, hana chochote. Baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkundulia milango ya riziki, akawa ni katika matajiri wakubwa na mali. Akawa sasa akipita njia ile ile kwa watu wale wale, kabla hata hajakaribia watu washasimama, ahlan, salamu alaikum. Nyinyi ilikuwa yangu hamuijibu, leo manisimamia haswa hali yako shekhe. Wakimuuliza hali, ukimsalimia, basi yule bwana alichokuwa kikifanya, akienda nyumbani ufungua kabati, akaziangalia zile pesa, akamwambia fulani na fulani wawasalimia. Hawakuwa. Kwa sababu lao wangekuwa nisalimia mimi, wangekuwa nisalimia kutoka zama zile, lakini maadamu wanisalimia baada ya kuwapata nyinyi, ina maana salamu ni zenu nyinyi, pesa si zangu mimi. Fulani na fulani wanawasalimia. Hizi ndio makadiri tulizokuwa nazo sisi. Anataja Sheikh Abdul Hamid Kishki, Mungu amrahamu, anasema kuna bwana mmoja tajiri alikuwa anaishi katika kijiji. Basi yule bwana akipita, yani ili ujue kuwa fitna ya mali ni fitna kubwa inampata mtu yoyote. Yule bwana alikuwa akipita na gari katika kile kijiji, ana mbwa. Yule mbwa hutoa kichwa katika dirisha la gari huku akitoa na ulimi. Basi wale maskini wakimwangalia yule mbwa wakitamani lau wangekuwa wao sehemu yake. Angalau mtu yuko tayari kutamani awe mbwa haswa kwa sababu ya mali. La haula wala quwwata illa billah. Watamani lau wangekuwa wao ndio yule mbwa wawe sehemu yake. Sema kwa bahati mbaya manzuri yule mbwa akafariki. Alipofariki yule mbwa, yule tajiri akamnulia majeneza sijui nini, akamwandaa sawa sawa. Na ni mbwa hayawani. Watu wa kijiji wakakasirika, wakaenda wakali kwa Sheikhul Balad, mzee wa kijiji. Wakifika pale wamwambia, ya Sheikh al-Balad, fulani anafanya israf, anakwenda kutumia mali kwa sababu ya kumzika mbwa, na sisi tuna haja, tuna dhiki, sisi hatuna chochote, masakini na fukara. Sheikhul Balad, mzee wa kijiji, akawa mkali, akatoka mbio, anakwenda kwa yule bwana. Akifika anamwambia, mambo gani unayoyafanya hayo? Unapoteza pesa kwa ajili ya mbwa, unakwenda kufanya israf. Inna Allaha la yuhibbu almusrifin. Madalili zikatoka hapo, Mwenyezi Mungu hapendi wenye kufanya israfu. Yule bwana akamwambia, ngoja ngoja ngoja, huyu mbwa kabla ya fariki aliniachia pauni 100. Kabla fariki aliniachia pauni 100, akaniambia 50 ni za mazishi yangu, nikifariki utatumia katika kujizika, na 50 nyingine ni yule mzee wa kijiji. Yule mzee aliposikia vile akamwambia, wasema marhum anakuambia nini? Mbwa akawa marhum. La haula wala quwwata illa billah. Mbwa akawa marhum kwa sababu ya nini? Pauni 50 peke yake. Ndio ile Mtume sallallahu alaihi wasallam akiashiria katika baadhi ya hadithi zake akasema, satakunu fitanan ka qita'i al-layli al-mudhlib, kutakuja na fitna kama kipande cha usiku chenye kiza. Yusbihu ar-rajulu mu'mina wa yumsi kafira wa yumsi mu'mina wa yusbihu kafira. Sema mtu ataingiliwa na asubuhi ni mu'min, ikifika jioni kafiri, ama ataingiliwa na jioni ni mu'min, akifika asubuhi ni kafiri. Alafu anasema yabi'u dinahu bigharadin bi'aradin min ad-dunya qalil. Asema atakuwa anauza dini yake kwa sababu ya dunia chache. Yani yuko tayari akipewa 10,000, 100,000, 200,000 afunge mdomo, anyamazie haki, ayuze dini yake, ama afanye maasi, afanye maovu kwa sababu ya vijipeni. Yabi'u dinahu bigharadin bi'aradin min ad-dunya qalil. Ndo haya alompata huyu. Pauni 50 tu, mbwa ameitwa ni nani? Ameitwa ni marhum. Kwa hivyo fitnatul mal, fitna mali ni mbaya. Tayib, njia ya kuokoka kutokana na fitna hii ameitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wadrib lahum mathala alhayati ad-dunya Kama in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatu al-ardi fa asbaha hashiman tadruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Al-malu wal banuna zinatul hayati ad-dunya wal baqiyatu as-salihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amala. Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katubainishia kuwa ukitaka kusalimika kutokana na fitna hii uwe na kanaa. Na daima anasema al-qana'atu kanzun la yafna. Irdha bima qasama Allahu laka takun aghna an-nas. Ridhika na kile alichokigawanyia Mwenyezi Mungu. Kile alichokupa Mwenyezi Mungu ridhika nacho hata kama ni kidogo, takun aghna an-nas, ndio utakuwa tajiri wa watu. Utajiri ni utajiri wa moyo, si utajiri wa mali. Kwa hivyo al-qanaa, kwanza tuwe na qanaa. Pili az-zuhd, tupe mgongo dunia. Tatu, tutambue hakika ya dunia na hakika ya dini na ghururi ya dunia. Nne, tutataka tukumbuke mauti na tukumbuke kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hisabu inayotusubiri. Nimalizie na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, matajiri wa ummati wangu wataingia peponi baada ya maskini wao kwa miaka 500. Matajiri wataingia peponi kwa miaka nini? Baada ya maskini kwa miaka 500. Kwa nini? Kwa sababu hisabu ni kubwa. Na ndio tukaambiwa siku zote mali yana mitihani, kwa sababu halaluhu hisab wa haramuhu iqab. Halali yake ni hisabu mzito, utahesabiwa kwa kila shilingi ulioitoa na kila shilingi ulioichuma. Umeichuma kwa namna gani? Na unaweza kuwa umeichuma kwa uzuri, ni halali, umefanya biashara zako ukachuma mali yako kwa uzuri, lakini baada ya kuchuma kwa uzuri ulikuwa katika hali gani? Karun mali yake hakupata kwa njia haramu, hakuuza unga Karuni, hakupata kwa njia ya haramu. Karuni alipata mali yake kwa njia nzuri, lakini nini kilichompelekea pabaya akadidimizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Alianza kibri, akasema innama utituhu ala ilmin indi, nimeyapata kwa elimu kutoka kwangu, kwa ujuzi wangu. Ndio yale mtu anakuja anasema, shekhe, ujuzi wangu na jasho langu mimi. Jasho lako? Kuna watu watoa jasho kushinda wewe shekhe, angalia unabeba magunia kutoka sokoni kule kuleta huko. Ama mtu akwambia makaratasi yangu ninasoma mimi. Makaratasi yako? Wangapi wenye makaratasi na wamekaa hawana makazi? Ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ufahamu kuwa ni neema ya mali kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umshukuru. Kwa hivyo unaweza kuyachuma kwa njia ya halali, lakini baadaye ukawa na takabur ndani yake, ukaanza kuwa na kibri na kuangalia viumbe vya Mwenyezi Mungu kwa jicho la dharau, kukupelekea pabaya. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku mali ambayo kwamba yatakuwa yenye kheri na sisi, na tutakaweza kuiweka katika mikono yetu, si katika nyoyo zetu, na tutakaweza kujenga akhira yetu kwa kupitia mali kama hayo. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.